Elimu na kuangalia nini tufanye zaidi ili kuboresha ushiriki wenu katika huduma ya utoaji wa elimu. Asanteni sana kwa kuja kwa wingi hapa. Wakati nasubiri kuitwa nilikuwa na mchecheto, mliona nilinyanyuka kuja kuchungulia humu. Nilivyoona hivi roho yangu ilipoa. Mmekuja kwa wingi na naamini tutatoka hapa tukiwa na mustakabali mzuri zaidi kwa ajili ya maendeleo ya elimu. Na kama walivyosema wenzangu wote, baada ya hizi hotuba hizi kidogo, sisi tutakuwa masikio. Nataka tuwasikilize, alafu baada ya chakula tutaangalia namna ya kujumuisha, lakini kwanza tuwasikilize na muongee, mfunguke, mseme, ili tukitoka hapa kwa kweli tuwe tunajipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba kazi inayoenda inakuwa nzuri zaidi. Ndugu zangu, wizara imekuwa ikikutana na wadau wamiliki wa shule, na nimemwona hapa Mheshimiwa Rweikiza, Mheshimiwa mbunge ambaye ni mdau vile vile, na nadhani kuna na wabunge wengine humu ndani. Tumekuwa tukikutana, kuna Tamasco wako hapa najua, kwa wale ambao wanawakilishwa na organization kama hiyo, tumekuwa tukikutana ama na viongozi ama na wajumbe. Christian Social Services Commission tumekuwa tukikutana vile vile, tumekuwa tukikutana Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania BAKWATA, kwa sababu na wenyewe ni wadau wamiliki wa shule. Tanzania Association of Private Investors in Education TAPIE, na najua daktari yuko hapa kama sikosei, na kuona uko hapa. Tumekuwa tukikutana Baraza la Suna Tanzania BASUTA, TAWOSCO, Jumuiya ya Wazazi wa CCM ambao ni wamiliki wa shule, na tunajadiliana. Mara nyingine tunakutana wale viongozi tu. Mara kadhaa tumejaribu kuleta wadau, lakini barua za mwaliko zilikuwa zinaenda kwenye hizi taasisi ambazo wamiliki wamejipanga humo ndani. Safari hii tumesema tualike wamiliki wa shule hata kama haupo kwenye hizi association, ili tupate fursa ya kuwasikiliza, na nyinyi mtapata fursa at some point ya kusikiliza hizi associations zinavyofanya kazi, kwa sababu tulijua, na baada ya kuongea baadhi ya walimu tukajua kwamba wako wamiliki wa shule wengine kila tukituma mialiko hawapati fursa ya kujua na hawawezi kuja humu. Kwa leo ni siku kubwa kwa sababu wote wote wamepata taarifa. Wadhibiti ubora tuliwahamasisha wapeleke taarifa ili wamiliki wa shule waje kwa wingi wao, na nashukuru kwamba mmekuja. Naamini tukitoka hapa tutajua vizuri zaidi namna ambavyo tutakuwa tunawasiliana. Labda niseme jambo moja kubwa na muhimu. Nyie ni wadau. Bila nyie sijui tungekuwa wapi, kwa sababu ni rahisi kusahau. Kuna wakati shule zinafunguliwa tulikuwa tunaona mabasi yanakimbia kwenda Nairobi, yanaenda Kampala, watu wanawapeleka watoto wao nje ya nchi kwenda kutafuta aina ya elimu wanayoitaka, na matokeo yake wazazi wanakuwa mbali sana na wanao, na uwezo wa kuwasiliana na hata kudhibiti elimu inayotolewa ilikuwa ni ngumu, kwa sababu mamlaka inayosimamia elimu nje ya mipaka yetu, mzazi huna kauli nayo. Baada ya sekta binafsi na taasisi nyingine ambazo sio za serikali kama za dini kuongeza uwekezaji kwenye elimu, wazazi sasa hivi wana uchaguzi. Unamtaka mwanao asome mtaala huu, unaweza ukamsomesha hapa hapa Tanzania. Unataka sijui English medium, unamsomesha hapa hapa Tanzania. Unataka kuchagua shule bora zaidi, unaangalia, unamsomesha hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mmeongeza fursa ya wazazi kuchagua ni wapi wawapeleke watoto wao kwenda kusoma, na wawe sio mbali sana na watoto wao wakati wanasoma. Kwenye hili tunasema asanteni sana. Sasa hivi najua kero mojawapo ambayo inasemwa na baadhi ya wazazi wanatutumia message, wanasema watoto wanaondoka asubuhi sana kwenda kusoma. Na mimi nawaambia ni kweli, lakini namna mojawapo ya kutatua hili ni kusaidia sekta binafsi izidi kuwekeza, kwa sababu mtu anaweza kawa anakaa Kimara, anaona shule nzuri iko Mbezi Beach. Kwa hiyo mtoto anaondoka mapema sana kutoka Kimara, anaenda Mbezi Beach kwa sababu ndio chaguo. Lakini tukiboresha elimu ya umma na tukileta wepesi wa uwekezaji kwa sekta binafsi, pale Kimara napo kutakuwa na shule nyingi. Kwa mfano, sisemi kwamba hawana shule sasa hivi, natoa mfano tu, kutakuwa na shule nyingi ambazo wazazi wakichagua watachagua katika ujirani wao, hawana haja ya kuwapeleka mbali. Kwa hiyo tumekuwa tukisita sana kuanza kusema watoto wasitoke saa ngapi. Tunapenda watoto walale vizuri, waamke muda mzuri, lakini tunaelewa vile vile wako wazazi anaishi Mbweni, anaona mtoto wake akasome mjini kabisa kwa sababu ameona ile shule ni nzuri kwa sababu kadhaa alizoziona. Kwa njia pekee sisi ya kuendelea kupunguza hii kero vile vile ni kuhakikisha kwamba kama serikali inaleta wepesi wa wawekezaji kuwekeza katika elimu katika maeneo mbalimbali, na hivyo kutoa fursa ya wazazi kuweza kuchagua mahali popote pa kuwapeleka watoto wao. Kwa hilo ndio mojawapo ambalo tunalifanya hapa. Na ndugu zangu, mnajua Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kati ya vitu vikubwa ambavyo vinamtambulisha ni kuweka msukumo mkubwa kwenye wepesi wa kufanya biashara na kukuza uwekezaji. Na hili ni kwa sekta zote, sio tu sekta za biashara hizi za kawaida, lakini hata huduma za jamii, ikiwa ni pamoja na elimu. Kwa sisi tuliokabidhiwa majukumu katika wizara zetu hizi, ndio maana umeona mwenzangu Patrobas, pamoja na kwamba na kikao kingine kuna wakati atachomoka, wote katika kutekeleza maelekezo ya rais wetu tuliona umuhimu tuje tusikilize, ili na sisi tujue ni nini tunatakiwa kukifanya kuleta wepesi zaidi katika uwekezaji na uendeshaji wa shule zenu. Nyie sio maadui, nyie sio tatizo, nyie sio changamoto, nyie ni fursa, nyie ni wadau, na nyie ni msaada mkubwa kwa serikali huko tunakwenda katika kuimarisha elimu. Na kwa sehemu kubwa mmepiga hatua na kutuonyesha shule inatakiwa iwe vipi kwa miundombinu mizuri zaidi wakati mnapowekeza. Sasa hivi na sisi tunajaribu kufuatilia humo humo, kwa sababu wengine mmetengeneza shule, ukifika kwenye shule unafurahi, mandhari mazuri, uwekezaji mzuri. Na kwa hiyo mmeweka vigezo vikubwa ambavyo sisi serikali na sisi inabidi tuvifuate. Hilo napenda mlifahamu. Na sisi tutajitahidi kwa matendo yetu na kauli yetu kuwaonyesha nyie tunawahitaji sana, nyie ni wenzetu sana, nyie tutafanya kazi pamoja. Niwapeni mfano mmoja kabla sijaingia kwenye jambo jingine. Ukiangalia takwimu zetu za elimu sasa hivi kwenye mageuzi ya sera ambayo nitaeleza kwa kifupi sana hapa, kwa sababu najua kabla sijaeleza yataulizwa maswali, ni bora nianze kuyajibu at least hayo ili tuwe na mambo mengi zaidi ya kuzungumza, kero na kadhalika na mapendekezo. Ukiangalia wanafunzi wanaomaliza darasa la saba, ukiangalia takwimu halafu angalia wanaoendelea form 1, takriban asilimia 20 plus ndio wanabaki nje, hawaendelei form 1. Kwa tumepiga hatua kubwa kama serikali. Lakini hata hiyo asilimia 20 plus, kwa sababu ukusanyaji wetu wa takwimu hatujaboresha, sasa hivi tunaboresha zaidi ili kuhakikisha kwamba tuna mkapcha mtoto yote anasoma shule, hata anaenda kwenye mitaala ambayo mitihani yao haifanywi na Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo tunaposema tunataka transition kutoka primary kwenda sekondari iwe ni 100%, itawezekana kwa sababu hawa ambao hatuwakapchi vizuri actually wanachukuliwa na sekta binafsi. Kwa bila nyie, hizi ndoto za mageuzi ya elimu ambayo rais wetu ametuagiza tuzifanye, na wahakikishia hatuendi popote bila kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo tunawahitaji sana. Sasa niwaambie, niseme kwa muktasari tu, mageuzi ya sera na mitaala inayoendelea. Na leo ni siku muhimu sana. Humuoni katibu mkuu, naibu katibu mkuu, viongozi wengi wa kurugenzi wapo, wameenda Kwenye kikao kinachoitwa Interministerial Technical Committee, hatua muhimu sana ya kupitisha mageuzi haya. Baada ya hapo inabaki hatua moja tu, utekelezaji unaanza. Tunakwenda vizuri kweli kweli. Haya mageuzi niwakumbushe, tulishirikisha watu sana, na ni kwa sababu rais wetu aliagiza mageuzi mnayasimamia, nataka nisikie watu wanasema nini. Wasikilizeni watu wa aina zote, mpaka wanafunzi. Mkutano wa mwisho mkubwa tuliufanyia humu, hata sura nyingine naziona humu zilikuwemo, kujadiliana tu, tena tukatangaza live ili hata viongozi kama wamekaa mahali wasikilize huu mwelekeo wa Tanzania wanasemaje. Tulishirikisha watu wote, tulitangaza. Hata sasa hivi ukiangalia mitaala ile ipo kwenye tovuti. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema sijui mitaala hii inataka kufundisha mambo ya ajabu ajabu, nenda tu kwenye tovuti kaangalie mitaala hiyo. Na nawahakikishia kwa rekodi zilivyo, kuna watu wanasema maneno fulani lakini walishiriki na walisign, waliweka signature, kwa sababu tulikuwa tayari kusikiliza mtu yoyote. Wakatokea watu wakasema, jamani, sisi mbona sisi hatujasikilizwa? Wakaitwa. Haya, mitaala mnataka kuiangalia ni ipi? Ni hii hapa. Hii ndio mnahisi ni muhimu, haya ichukueni, someni, kaeni hapa kwa gharama za serikali. Bahati nzuri, kwa sababu anasema na sisi hatutaki kuanza kuumbuana huku, tunawaona wakisema. Bahati nzuri
Mimi nimesimama hapa kwanza kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo ofisi ya Waziri Mkuu inao wajibu mbali na mambo mengine mengi, inahusika zaidi na masuala ya makuzi na malezi ya vijana, na tumejikita katika kuangalia masuala ya kuwafanya vijana wawe tegemeo kwa taifa lao, kwa sababu tunatambua vijana ni nguvu kazi ya taifa. Katika maandalizi mazuri ya taifa lolote katika masuala ya kiuchumi, iwe masuala ya elimu, lazima kijana aandaliwe vizuri. Kwa kuwa tuna wajibu huo wa msingi, tunao wajibu pia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera bora, lakini pia sheria na utekelezaji mzuri wa majukumu ambayo kimsingi serikali itimize wajibu wake wa kutoa mazingira wezeshi kwa vijana ambao wanazaliwa katika taifa hili, na kwa sehemu kubwa katika sekta ya elimu ndio tuna watu wengi zaidi, na huko ndiko tunakoenda kupata taifa ambalo ni endelevu la generation ambazo zinaandaliwa vizuri ili kuweza kupata, kama ni wafanyabiashara watakuwa bora kwa sababu ya misingi ya elimu ambayo wizara yako inaiandaa, lakini vile vile kama ni viongozi watakuwa viongozi bora sana kwa sababu watakuwa wamejengwa vizuri katika misingi ya elimu. Nikitambua leo muktadha huu na kwa ofisi yetu katika kushughulika na masuala ya makuzi na malezi na kuandaa vijana kwa ajili ya masuala ya uzalendo, wawe na utaifa, lakini pia maadili mema na kujenga uadilifu katika taifa letu, basi pia tunao wajibu wa pili ambao ni kuhakikisha kwanza vijana tunawatambua, lakini pili kuwasikiliza na kuwahudumia, na tatu kuwasaidia kuwa na mitazamo chanya, ili mitazamo chanya dhidi ya wao wenyewe binafsi, familia zao, lakini pia jamii, na kujua wajibu mkubwa walio nao. Lakini tatu ni kuhakikisha kuwa na mtazamo chanya, wawe na ndoto, shabaha, malengo, makusudio au matamanio. Wanataka kufanya kazi gani au kutoa mchango gani kwa taifa letu. Na nne ni kutengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni yale yaliyo kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 8, lakini pia ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba itatengeneza mazingira wezeshi kwa kila mmoja, hasa kwenye eneo mbali na mambo mengine ya kiuchumi, lakini kutengeneza mazingira ya kuwasaidia Watanzania wajipatie elimu na kutengeneza mazingira ya miundombinu, lakini pia mchango mkubwa katika mipango, mikakati, sera na sheria, ili kurahisisha kutengeneza mazingira ya Watanzania kujipatia elimu mpaka mwisho wa upeo au ukomo wa upeo wao. Ni wajibu wa kikatiba. Lakini katika kufanya hivyo, ofisi ya Waziri Mkuu pia inashughulika na masuala ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Kipengele kimoja tu ambacho mgeni rasmi kimenilazimu kufika hapa Na huku nikitoa salamu kwa kweli kwa viongozi hawa ambao kwa kweli wamekuja hapa, na mimi niseme kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu tunawashukuru sana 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 kwa mchango mkubwa ambao mmekuwa mkiutoa kwenye taifa letu. Walimu hawa, Mheshimiwa Waziri, ndio ambao wanachangia kwa sehemu kubwa sana katika ujenzi wa taifa. Na ujenzi namba moja wa taifa ni katika kuandaa ubongo ulio na maso za kuweza kutatua changamoto zinazotukabili katika maeneo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi leo meseji yangu itakuwa kwenye eneo moja tu la kuhusiana na masuala ya majadiliano kazini. Tunazo sheria ambazo zinahusika kwenye shule zetu. Huku mnafanya kazi nzuri sana, mmekuwa mkitoa mchango mkubwa, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayo heshima kubwa sana kwenu na anapongeza kazi kubwa ambayo mnaifanya na mchango wenu mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Waziri akaona umuhimu wa kuja kuwasikiliza, sio kuwaambia nyinyi, lakini zaidi amesema yeye atawasikiliza. Na wakati ninafika hapa akasema ukweli, kazi kubwa nayoifanya leo ni kusikiliza changamoto. Kabla hujatoa maagizo au maelekezo au miongozo, sikiliza watu wana changamoto gani kwanza. Mpigieni makofi sana Mheshimiwa Waziri. Na sisi vivyo hivyo, kwa kufanya hivyo, niwaambie ndugu zangu, tunazo sheria ambazo nyinyi mnashughulika nazo. Tunazo sera zinazohusiana na kazi, tunazo sheria zinazohusiana na kazi, tunayo sheria ya ajira na mahusiano kazini, tunayo sheria ya taasisi za kazi. Hizi sheria zinahitaji kwamba huko kwenye maeneo yetu tuna walimu tunaowaajiri, lakini pia tuna wafanyakazi mbalimbali tunaowaajiri. Sasa moja ya changamoto ambayo tumeibaini kama serikali ni kwamba kumekuwa wakati mwingine kuna migogoro ya kikazi kwenye maeneo yenu, labda changamoto za mahusiano, ambapo sheria yetu inasema ni sheria ya ajira na mahusiano kazini. Lile neno mahusiano ni la muhimu sana. Lisipokuwepo, shule yako itayumba tu, kwa sababu utajikuta una migogoro mingi sana kwenye mahakama kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano yaliyo mema, yaliyosimamiwa kimisingi na kwa utaratibu wa sheria. Lakini pia kunazo ambazo ni statutory obligation, sheria zinazohusiana na masuala ya hifadhi ya jamii, upelekaji wa fedha au michango kwenye hifadhi ya jamii. Nao ni eneo jingine ambalo limekuwa mara nyingi wakuu wa shule na wamiliki limekuwa likiwasumbua sana katika kuhakikisha kwamba tunaliondoa jambo hili. Ndiyo maana ya kikao hiki kuweza kusikilizwa kwenye maeneo mbalimbali kwamba fedha hizi tunazo sheria na ni takwa na tunatutaka sisi tuweze kuwasilisha michango hii katika malipo. Tunatambua kunaweza kukawa na changamoto za kiuchumi, lakini ni vizuri kujua kwamba kuna yale matakwa ambayo ni ya muhimu ili kuendesha taasisi zetu, ni muhimu kuweza kuyatekeleza na kuyafanya. Kwa hiyo ipo michango ya hifadhi ya jamii kama NSSF. Kumekuwa na malalamiko mengi kwenye shule, lakini nina imani kwamba kwa kupitia kikao hiki itatusaidia sisi kuweza kujua kwanza changamoto zikoje na iweze kuwasaidia ili muweze kuepukana na changamoto hizi ambazo zinatokana na kutokuwasilishwa kwa michango katika hifadhi ya jamii. Lakini pia hapo mazingira ya kazi ambapo sheria ipo inataka kuwa na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Ni swala la kisheria ambalo nalo pia tutawaomba walimu wakuu wetu mtusaidie sana kwenye hilo eneo kuhakikisha usalama unakuwepo kwenye maeneo na mahala pa kazi. Tunayo wakala wa afya na usalama mahali pa kazi OSHA. Natambua kuna maeneo wanapita, lakini wanavyopita tunatamani kuona kunakuwa na mahusiano zaidi na kukumbushana na kuelimishana ili kupunguza changamoto na kuwarahisishieni nyinyi muweze kuendesha vizuri zaidi taasisi zenu. Lakini pia yapo masuala ya malezi na makuzi ya vijana hawa mnaoandaa katika ngazi ya taifa. Masuala haya yamekuwa ni mtambuka, masuala ya maadili, na ofisi ya Waziri Mkuu pia inawajibika. Yapo masuala ya madawa ya kulevya na imekuwa ajenda ya kudumu kwenye Mwenge wa Uhuru, maambukizi ya ukimwi, lakini pia hata masuala ya lishe nayo pia yapo. Kuna masuala ya maadili kwa ujumla, vita dhidi ya rushwa, ni namna gani ambavyo tunawalea vijana hawa, ukiacha kufaulu tu, lakini mtu huyu hata akifaulu kama hana maadili mema ni kazi bure, hatatoa mchango wote kwa taifa. Kama kijana mtamwandaa atatoka shuleni kwako, hata kama amefaulu namna gani, kama ataenda kuwa ni mla rushwa, bado hatakuwa na mchango wote kwa taifa. Kwa hiyo tunawatarajia sana kama serikali kwenye maeneo ya maadili, malezi na makuzi, mtatusaidia sana. Lakini la mwisho lipo swala la ustawi Wa ustawi na huduma kwa watu wenye ulemavu. Ni namna gani shule zetu zina miundombinu iliyo rafiki kwa watu wenye ulemavu? Ni namna gani tunatekeleza sera na sheria na kuangalia utu na ubinadamu uliopo ukiacha usimamizi wa sheria na sera kwa watu wenye ulemavu? Je, ni shule ngapi ambazo zimeajiri hata stafu wake wapo baadhi watu wenye ulemavu? Tunayo sheria na miongozo inayotutaka walau 3% ya watu ambao umewaajiri wawepo watu wenye ulemavu, kwa sababu inability is not disability is not inability. Sasa tunatumiaje fursa ya kuweza kuwachukua wenzetu pia na kuwajali, lakini pia tulio na wanafunzi wa aina hiyo kwa kushirikiana na serikali tunawasaidia kwa namna gani? Kwa kuna mambo ambayo tunayasimamia chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kweli tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kuona umuhimu wa kuikaribisha ofisi ya Waziri Mkuu ili tuweze walau kuzungumza hayo machache. Na kwa sababu kwa modi ya kwanza tunaanza na kuwasikiliza, sisi tutakuwa tunamsaidia pia Mheshimiwa Waziri kwa pamoja kuweza kusikiliza hizo changamoto, lakini baadaye mwisho katika hayo niliyoyapitia na kuyasema itakuwa inatupa dira na mwelekeo ulio bora katika kuhakikisha tunatafuta suluhu ya pamoja kutatua changamoto mbalimbali. Hatutarajii wala sio matarajio ya serikali kuona shule zetu walimu wanakuwa na migomo au wanaishia kwenda kwenye mahakama za usuluhishi, kwa mfano CMA. Sio matarajio yetu kuona taasisi zetu hazipeleki michango kwenye hifadhi za jamii, hazilipi kodi na zinakuwa na changamoto nyingi. Hii kwa pamoja sisi kama serikali tunataka tuwape ushirikiano mkubwa na kuwasaidia ili tuweze ni matarajio yetu kama serikali kuona mnafanya vizuri zaidi na kutengeneza ushindani ulio mzuri wenye tija kwenu, lakini pia tija kubwa kwa taifa. Mheshimiwa Waziri, mimi hayo yangu ni ya utangulizi. Tutaendelea kushirikiana na walimu hawa. Niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya. Ukweli kwa Tanzania nitasema kumekuwa na utulivu mkubwa sana kwenye sekta ya elimu, hasa kwenye sekta binafsi. Mnafanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Mmekuwa washindani wazuri. Jitihada zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuboresha mazingira ya elimu kwenye miundombinu, kwenye masuala yote ya ubadilishaji wa mitaala, lakini pia kutoa huduma hii kwenye ubora mkubwa. Nilidhani kwamba mngeweza kuachwa kabisa, lakini kwa kweli mmejitutumua. Naona ushindani sasa kwa upande wa serikali na private sector umekuwa mzuri, na kikao hiki ni sehemu mojawapo ya kuongeza ushindani, lakini pia kuweka usawa na kuhakikisha kwamba kunakuwa na haki katika fursa, lakini pia katika uwezeshaji, ili wote kwa pamoja tuweze kuijenga Tanzania njema yenye elimu, maarifa na ujuzi wa kulisaidia taifa na kukwamua uchumi wetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri, na kushukuru sana, na Mungu awabariki sana. Niwatakie heri katika kikao hiki, na sisi tupo tayari kwa sababu masuala ya sera na sheria tunahusika nayo. Yoyote mtakayoyasema kama yatalazimisha kubadilisha sera au sheria, basi yatafika kwetu ofisi ya Waziri Mkuu na tutayaratibu ili yapite kwenye kamati zinazohusika za Bunge na baadaye kwenda kwenye hatua ya Bunge, aidha kubadilisha sera au sheria.